We have said from GM to our good friends, the people we share this country together, to our fellow leaders, that from us, we are not interested in a contest. They have invited us to a contest. They are daring us with a contest. They are threatening us with a contest. We want to tell them, no, thank you. We are not interested in a contest. We are interested in reason. We want reason. Let us agree on the good things. A contest will not give us a good constitution. Reason will give us a good constitution. That's why we are not interested in a contest. We are interested in reason so that we can have a good document. Number two, we are telling our friends, let us respect the people of Kenya. They know what they want. They are intelligent. They can make choices, whether it is on election of women leaders or whether it is on the choices in the referendum. We should avoid the 100 plus nominations. Let us give the people of Kenya the choice to choose their leaders. It is democratic, it is the right thing. And let us also give the people of Kenya the opportunity for choices in the referendum. They know what is good for them in every issue. So we are only making two requests. We are not interested in a contest, we are interested in reason. And please, let us respect the people of Kenya. Tuwache madharau, tuwache kiburi. Wakenya wanaweza kujichagulia viongozi na Wakenya wanaweza kujichagulia vipengele vya katiba zile wanataka na wanaweza kuondoa zile hawataki. That is all. We want to move together. Na mwisho tunawaambia badala ya sisi kwenda kwenye contest, tutumie reason kusuluhisha mambo ya referendum ili tupate nafasi ya kushughulikia yale mambo ya muhimu zaidi yanayokumba taifa letu la Kenya. Madaktari wako na shida, wako na mgomo kesho. Tuko na shida kubwa, korona inamaliza Wakenya. Tuko na matatizo makubwa, watoto wetu wanajipanga kwenda shuleni Januari. Hatuna desks ya kutosha, tunataka kupanua madarasa. Tuko na pesa nyingi ambazo zinahitajika kwa mambo ya masks ya watoto na PPEs ya madaktari. Uchumi wetu uko na matatizo na ni ya muhimu tutatue mambo ya matatizo ya uchumi, tutatue mambo ya matatizo ya madaktari, tutatue mambo ya matatizo ya korona, tuelekeze mipango yetu na mambo yetu yote pale badala ya kutafuta mashindano kwenye referendum. Let us be responsible. There are things that are important to the people of Kenya at this point in time. One of them is not a contest about our constitution.